Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa mwanadada SABRAH baada ya SABRAH kuwa amemjibu QUEENDARLEEN. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi mno, kila mmoja ameongea lake baada ya SABRAH kuwa amemjibu QUEENDARLEEN kutokana na vita ambayo nimetoka kukuletea mwanzo wake na sasa hivi tuko katika mwendelezo. QUEENDARLEEN ndo aliyeanza kusema kwamba kuna maneno ya chini chini ambayo SABRAH anakuwa anayazungumza na anakuwa QUEENDARLEEN anayapata. Anasema ni kweli inawezekana mimi nikawa ni mbaya sana, lakini hunizidi, sikuzidi sugu ambazo uko nazo kwenye mapaja. Una sugu sana kwenye mapaja. Tumsikilize QUEENDARLEEN, alafu nitakuwekea hapo na SABRAH tumsikilize pia, nikusomee maoni ya watu hapa wanasema nini.
Usipende kuongeaongea kwamba oh, sijui umenizidi, ni mzuri kuliko wewe, sijui nini. Wataka kujua mimi cha kuzidi? Wataka kujua? Sawa, umenizidi kila kitu, kila kitu umenizidi, uzuri umenizidi, pesa umenizidi, dhambi, lakini mimi sina weusi mapajani, simtishi.
Nahisi bado mazungumzo hayajanihusu, sio mada yangu inayozungumzia, kwa sababu sina unachokisemea. Halafu tuseme ninayo makovu mwili mzima, ila mi sina talaka hata moja juu ya kwamba umtishi. Uona ngapi unatembea nazo kwenye pochi? Alafu kaganda sasa kutoka atoki, yaani hapa ingii mtu atoki mtu. Kama upo tulia kama moja, unarukaruka kama bisi ili iweje? Si upo tulia babu, eh? We tulia, kama upo we tulia, yaani we tulia, ushajulikana kama upo basi. Waarabu tunasema khalas, kwa kama haupo.
So kama ambavyo wote tumetoka kuwasikiliza, huyu akaja akasema kwamba kumbe ndugu yetu ni Mwarabu na hamsemi. Huyu akaja akasema haya mambo mimi nayapendaga jamani, walai. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mimi haya mambo nayapendaga walai, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba SABRAH ni mbaya, sura ngumu maisha, kwamba sura ngumu maisha mke wenziwe, lakini akomesha kwamba labda maisha ya mke mwenza. Huyu akaja akasema huyu mwanamke ni mbaya akazidiwa na QUEENDARLEEN. Kwa sababu kwamba kwa hiyo sura kama nimekuumba mimi ama kuna kingine we na komwe lako hilo, akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema kwamba muda mnagombana mwenzenu ndio kwanza anatafuta Vaseline ka, anasema tuache ujinga, sometimes baadhi ya wanawake wanatutia tunawatia misifa ailiziki. Okay. Mwingine pia akaja akasema kisura, akaja akasema jamani, mbona ghafla kama chafya, kwa sababu kwamba mtoto anachamba polepole, yani nauma kama haiumi, ogopa kuchambwa kwa design hii. Yakaja akasema upumbavu mtupu, kwa sababu kwamba sasa kama hayakuhusu si unyamaze. Yakaja akasema mbona halasi, sijui maana gani. Yakaja akasema sema raha ya ukewenza uwe na kashkashi namna hiyo, kwa sababu kwamba dada unayo unakuja kwenye vibanda vya kutengeneza kucha Kariakoo, tena viko nje nje, una sugu na mabakabaka miguuni. So hawa ni baadhi ya watu ambao wameshamuona SABRAH. So wanasema dada ni kweli sugu nazo, wanakujaga kwenye vibanda vya kupaka kucha Kariakoo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mweleze huyo, kwa sababu kwamba black, akatukana pale. Akaja akasema Mwarabu, Waarabu gani jamani? Akaja akasema kwamba na mimi niwe Mwarabu pia. Kwa sababu kwamba uwi, kwa sababu kwamba chezea ukewenza utatoka manundu. Kwa sababu kwamba huyu mwenye nongo za chini kumbe maneno yamemwingia, kumbe ana fangasi kweli. Anasema QUEENDARLEEN mpe jibu la mwanaukome alafu ndo liwe la mwisho. Yakaja akasema kwamba mume mwenyewe sasa du. Yakaja mwingine akasema kwamba alafu aka kabibi kachawi aka Uso umezeka, unaendekeza utoto. Kwa sababu kwamba tena na makucha kucha yake hayo. Yakaja akasema pia kwamba du, wacha mimi ninyamaze nione mwisho wake itakuwa nini. Wacha ninyamaze nione mwisho wake itakuwa nini. Mwingine pia akaja akasema ila SABRAH anachamba jamani vizuri mpaka raha. SABRAH anachamba vizuri mpaka raha. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema dada, ukiona umejibu basi jua ni kweli unayo. Kwa sababu kwamba huyu naye anapenda vita, si kashaachwa. Relax tu, bifu za nini? Kwamba bwana si ameshaachwa QUEENDARLEEN. So bifu za nini jamani? Kufuatilia fuatilia. Unaona bwana. So yeah, tusikilize tena hapo SABRAH akizungumza.
Nahisi bado mazungumzo hayajanihusu, sio mada yangu inayozungumzia, kwa sababu sina unachokisemea. Halafu tuseme ninayo makofi mwili mzima, ila mi sina talaka hata moja juu ya kwamba umtishi. Ona ngapi unatembea nazo kwenye pochi? Alafu kaganda sasa kutoka atoki. Yaani hapa ingii mtu atoki mtu. Kama upo tulia kama moja. Unarukaruka kama bisi ili weje? Si upo tulia. Babu. Eh? We tulia. Kama upo we tulia. Yaani we tulia. Ushajulikana kama upo basi. Waarabu tunasema khalas. Kwa kama haupo.
Usipende kuongeaongea kwamba oh, sijui umenizidi, ni mzuri kuliko wewe, sijui nini. Wataka kujua mimi cha kuzidi? Wataka kujua? Sawa, umenizidi kila kitu, kila kitu umenizidi, uzuri umenizidi, pesa umenizidi, dhambi, lakini mimi sina weusi mapajani, simtishi.